Yalifanywa mengi katika kipindi cha uongozi wa Dr. Magufuli ambaye maombolezo yake tunamaliza leo, lakini tunayo matarajio mengi makubwa chini ya uongozi uliochukua nafasi yake unaoendelea hivi sasa. Kuna mambo tumeyapata na yanatufanya sisi pengine kuwa taifa la namna yake duniani kwa kupigiwa mfano. Maelezo mepesi, maelezo yaliyo dhahiri, maelezo ya kiimani ni kwamba mambo hayo yanatufanya sisi tuwe taifa la kupigiwa mfano. Mungu ametupendelea. Lipo jambo la kufanya ili baraka za Mwenyezi Mungu ziweze kuleta matokeo. Umoja wetu haukuja tu, baraka tulizo nazo hazikuja tu. Kuna mambo yalifanyika, ndio maana hayo yametokea. Yale yaliyokuwa yanafanyika huko nyuma yakatufikisha hapa tulipo. Fundisho tunalolipata lazima tuyaendeleze ili tuendelee kupata baraka. Tumekuwa salama, tumekuwa na mshikamano, tumekuwa na umoja kwa sababu tulikataa tofauti za aina yoyote, tofauti za kiimani, tofauti za kikabila, tofauti za kimaeneo na ubaguzi wa aina nyingine yoyote. Na ndiyo maana tukawa watu wa moja, watu wenye mshikamano, na tunapigiwa mfano na dunia nzima kwa sababu ya maadili tulio nayo, uadilifu tulio nao, utii tulio nao kwa katiba, kwa sheria, kwa miongozo. Kwa tuendelee kuzingatia yale mambo ya msingi yanayosaidia baraka za Mwenyezi Mungu ziweze kufanya kazi katikati yetu. Siku 21 ilikuwa ni fursa ya kutafakari mazuri ambayo kwa baraka za Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Magufuli alitusaidia Watanzania kufanikiwa. Sasa tunapita katika kipindi sasa cha sisi wenyewe kuendelea kuyatafsiri hayo katika maisha yetu yanayoendelea, wakati tunaendelea kuungana mkono na viongozi waliopo ili tuendelee kusonga mbele. Tuendelee kuwa na umoja, tuendelee kuwa na mshikamano, na viongozi pamoja na watumishi wa umma tuendelee kuwa kielelezo cha umoja, cha kuhimiza na kuimarisha umoja na mshikamano wetu kwa njia ya watumishi wa umma kuwatumikia watu wote vizuri na kwa ufanisi bila kujali tofauti, ziwe za dini, ziwe za ukabila au eneo analotoka mtu. Na viongozi pamoja na watumishi wa umma wakawe mfano wa kuonekana kutoka kwenye mazingira wanayoishi mpaka kwenye ofisi zao. Hapo tutakuwa tumeelewa vizuri tafakuri yetu ya siku 21 ya maisha matukufu ya mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa kuishi yale ambayo yeye mwenyewe alisisitiza na alituongoza tuweze kuishi. Kwa njia hiyo hakutakuwa mabadiliko, hapatatokea mabadiliko kati ya mwenendo tulikuwa tunakwenda nao na mwenendo mpya tutakaokuwa tunakwenda nao katika utawala huu ulioingia. Lakini tukienda vinginevyo, lazima mambo yataparaganyika. Hakuna mtu yeyote anayeomba mambo yaparaganyike, kila mmoja anaomba mambo yasonge mbele. Tuendelee tufanye kazi, tuendelee kuwa na umoja, tuendelee kuwasikiliza viongozi wetu wa kuchaguliwa na wa kuteuliwa. Tuendelee kuwasikiliza viongozi wetu wanaotufundisha mambo ya kiimani kwenye makanisa na kwenye misikiti. Hayo yote ndiyo yamekuwa siri ya mafanikio ya Watanzania kama taifa. Tukienda kinyume, tukikiuka maelekezo ya viongozi wetu, tukaenda kinyume ya katiba yetu, tukakiuka maelekezo ya dini zetu, hakika tutakuwa tofauti. Hatupendi tuwe tofauti, tunapenda tuwe wenye mafanikio.
Ndugu zangu, kwa vile mimi ni Mkristo, naomba nimalizie mazungumzo yangu kwamba tumependeza hivi tulivyo kwa vile ni wamoja. Ukisoma Zaburi ya 133 aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema, tazama ilivyo vema na ya kupendeza watu wakikaa pamoja na kwa umoja. Basi tuendelee kuwa wamoja siku zote.
Nakushukuru kwa ilhamu aliyokupa Mwenyezi Mungu, wewe pamoja na viongozi wote wa dini mkafanya jambo hili kubwa, jambo tukufu, jambo la kiungwana, jambo linalotukumbusha wapi tulipotoka, wapi tulipo na wapi tunatarajia kwenda baada ya mwisho wetu wa maisha yetu ya duniani. Na hii inaonyesha kwamba safari ya yetu sisi tunakoanza na mwisho wake, lakini tukiishi vizuri na watu wetu, kumbe watu wanatukumbuka, watu wanatukumbuka, watu wanatuombea na watu wanatuombea dua. Kwa mujibu wa dini zote hizi, mwanadamu akifa matendo yake yote yanakwisha, isipokuwa yale matendo mazuri aliyoyaacha yataendelea kuwepo na yataendelea kumfuata. Kwa hiyo tunaamini kwamba Dr. John Pombe Joseph Magufuli wema wake wote alioutenda kwa kizazi hiki cha Watanzania na matendo yale yatamfuata. Lakini pia tuchukue fursa hii kuwashukuru viongozi wa dini kuliombea taifa hili amani, upendo, utulivu, umoja na mshikamano. Ndicho jambo ambalo tunalililia na tunalitaka kwa Tanzania yetu tuliyokuwa nayo, kwa sababu hatuna nchi nyingine ya kwenda kuishi zaidi ya Tanzania. Mkuu wa wilaya, tunakushukuru sana.